Mambo vipi mdau wa Bongo5 TV? Najua time hii utakuwa uko poa, time za home au pengine uko job au uko sehemu yoyote ile, lakini kupitia simu yako au PC yako na peruzi mtandao bora wa bongo5.com, lakini pia unatazama zile video kali kupitia YouTube channel ya Bongo5 TV. Najua hiyo ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata zile story kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia. Of course, leo story kubwa kuanzia jana na leo ni kwamba Wasafi TV, yani ile channel ya Wasafi TV tangia iwashwe Jumapili tayari imeanza kucheza ngoma nyingi za wasanii mbalimbali. Swali lilikuwa ni je, channel hiyo inaweza ikacheza ngoma za Alikiba au wasanii wengine mbali na Wasafi TV? Basi ukweli ni kwamba Wasafi TV haibagui na wala haina mipaka, of course, kama wenyewe wanavyosema kwamba itacheza ngoma zote na hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kubaguliwa. Hasa habari kubwa ni kwamba jana Wasafi TV pia ilipata nafasi ya kucheza nyimbo za Alikiba, ingawaje maoni yamekuwa tofauti tofauti kwa Tanzania, lakini ukweli ni kwamba Wasafi TV haina itikadi kabisa za kitimu kama ilivyozoeleka kwamba kwa sababu inamilikiwa na Diamond Platnumz, basi wadau wengi au watu wengi walikuwa nadhani Wasafi TV haiwezi kucheza nyimbo za Alikiba, lakini ukweli sio hivyo. Sasa leo pia msanii Nikki Mbishi, I mean rapper Nikki Mbishi amekuja na kuipongeza Wasafi TV kwa kucheza nyimbo zake pia, huku akitoa povu kwa baadhi ya vituo ambavyo kipindi cha nyuma vilikuwa na mfumo ambao ulikuwa sio wa uwiano, yani ulikuwa mfumo ambao ulikuwa hauleti ushindani kwenye muziki, yani hakuna usawa kwamba unakuta ngoma za wasanii fulani zinachezwa sana kuliko wasanii fulani, mfumo ambao Nikki Mbishi yeye mfumo huo ameuita ni mfumo wa kibepari ambao awali kabisa ulikuwa unaumiza wasanii wengi kama yeye mwenyewe alivyodai, kwa sababu hakukuwa na fair competition kwenye uchezwaji wa ngoma redioni. Sasa leo Nikki Mbishi ameamua kuweka wazi hisia zake na kuwapongeza Wasafi TV. Hii ni baada ya wimbo wake wa Nimekumisi kupigwa kwenye kituo hicho ambacho kinakuja kwa kasi zaidi Tanzania, kati ya vituo ambavyo vya burudani natumai vitakuja vishike soko la muziki hapa Tanzania au tasnia nzima ya burudani hapa Tanzania, basi Wasafi TV huenda ikawa ni nambari moja. Rapa Nikki Mbishi amekuwa msanii wa kwanza kuonesha hisia zake kuhusu channel mpya ya Wasafi TV iliyoanza kurusha matangazo yake Jumapili Aprili 1, 2018 kwa kuwapongeza viongozi wa kituo hicho cha runinga. Nikki wa Pili amesema alichofurahishwa zaidi na kituo hicho ni kwamba kimeanza kwa kupiga nyimbo mchanganyiko na bila ubaguzi, kitu ambacho kinapelekea ushindani wenye usawa ambao awali haukuwepo kwenye media nyingine. Nikki amesema asante Wasafi TV, nyie mmecheza wimbo wangu Nimekumisi bila hata mimi kuwaletea. Najua ndio mnaanza, ila msisahau kuendelea hivi hivi. Hakuna kitu kinachojenga na kuimarisha misingi ya sanaa kama ushindani wenye usawa, yaani fair competition. Hii inamaanisha anayestahili na apate na asiyestahili akose, japo fitna zipo kwenye muziki. Ameandika Nikki Mbishi kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiendelea kusisitiza na kufafanua zengwe zilizokuwa zikifanywa na baadhi ya vituo kwa kipindi cha nyuma. Tumeshuhudia umwenyi na ubeberu kwa kipindi kirefu sana. Wapo ambao walitaka umungu mtu, lakini walijishtukia wakabwagwa na wengine walibwagwa, na hiyo ni kwa sababu ya kuleta umatabaka na ukanda fulani na kanda fulani na kujuana juana sana, kiasi kwamba akina sisi tusiofungamana nao tukaishia kutengwa na kuonekana vinega. Kila laheri kwenye hii ligi ya mbuzi, kuna siku daraja litapanda, tutacheza ya ng'ombe na mpaka tembo. Nini Simba? Ipo siku watajihoji na kujijibu wenyewe. Amemaliza Nikki Mbishi. Yes, Nikki Mbishi pia post yake ilibua mijadala mingi. Of course watu wengi walimpongeza sana, hususan mashabiki wa kwamba Nikki Mbishi ameongea hoja, ameongea kitu kikubwa sana, na pengine hicho kinaweza kikapelekea baadaye mfumo ambao ulikuwa zamani unaonekana kama wa kibeberu ukapotea kabisa. Lakini wengine waliomjibu Nikki Mbishi ni manager wa Diamond Platnumz, Babu Tale, ambaye yeye Amemshukuru kwa ujumbe huo aliotoa au kwa maoni yake pamoja na pongezi alizozitoa, ambapo Babu Tale amesema asante Bwana Unju, hii ni yetu sote na tunaamini hata kwa wengine wataanza kupiga kwenye kuweka usawa. Mwanzo mgumu, ila Mungu atasimamia, sababu tuna nia ya kweli na sio ushindani na mtu. Haya, mtagi msanii yoyote ambaye hajamuona akichezwa kokote, ili huku kwao aanze kupigwa, maana hii ni ya kwetu sote. Wasafi TV. Akamaliza kwa kusema hivyo. Nikki Mbishi mwaka 2016 aliingia kwenye headline ya vyombo vya habari baada ya wimbo wake wa Babu Talent ambao mashabiki wengi waliutafsiri kama dongo kwa Babu Tale kutoka. Wimbo huo ulikuwa na maudhui mengi, mengi yao yalikuwa yakizungumzia mtu ambaye ananyonya wasanii kwenye muziki na kubania baadhi ya riziki kwa wasanii fulani fulani. Nikki Mbishi kwenye wimbo wake wa Babu Talent of course watu wengi sana walikuwa na hoji kwamba amemlenga nani, ingawaje Nikki Mbishi mpaka hii leo bado hajathibitisha kwamba alimlenga Babu Tale au la. Unaweza ukaacha maoni yako hapo kwa kucomment kuhusiana na hii pongezi ya Nikki Mbishi. Na pia kumbuka ulikuwa nami Godfrey Mgala, lakini usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, to follow pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, jina ni Bongo5.